With spiritual boundaries. Nataka kusema ya kwamba when Jesus came, the Bible says he spake nothing unless in parables. And thank God that parables are natural examples. Ni mifano ya kawaida, mifano ya maisha ya kawaida. Aliongea na mpanzi, aliongea na mvuvi wa samaki, aliongea na maisha ya kawaida ambayo kila moja angeweza kuelewa. Na kwa hivyo ninapoongea juu ya dealing with spiritual boundaries, ningetaka uchukue mfano kama vile tulivyo na mipaka ya asili ama physical boundaries, vivyo hivyo tuna spiritual boundaries. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na physical boundaries ndio zinagawanya maeneo tofauti, zinagawanya mataifa, zinagawanya miji, kama vile sasa tuko na kaunti ya Nakuru. They are legally there. Ndiposa tumekuwa saa zingine tunajaribu kujadiliana na serikali ya Uganda, Migingo iko wapi? Ha? Kwa sababu tunajaribu kuangalia the legal establishment ya mipaka. And even spiritual boundaries, they are legal. Sijui kama umeshawahi kuona wazimu mmoja akihama kwa soko nyingine anapigwa. Anaulizwa, umekuja hapa kufanya nini? Sio watu wanapigana, ni mapepo. Inauliza, we unakuja kutawala na unajua hapa ni kwetu. Haujui sisi ndio tulipatiwa hii territory. Ndiposa ukisoma katika kitabu cha Mark chapter 5 and verse 10, yule mtu alikuwa anaishi makaburini, anakaa uchi, anajikata na mawe. Wakati mapepo yale yalikuja kutolewa na Yesu Kristo, yalikuwa yanamsihi Yesu. The Bible says, and he begged Jesus again and again not to send them out of the area. Imagine mapepo inasema, ina beg again and again, na inasema tutoe ndani ya huyu mtu, lakini hii area ndio tulipatiwa, ni huyu mtu tu tulipata makao. So ukiona watu wengine wamepagawa na mapepo, ni shetani anatafuta makao ya ku. Ndiposa unasikianga watu wakisema hakuna market ambayo haina wazimu. Kwa hivyo ukiona wazimu yule huwa anatembea kwa hiyo soko, yeye ndiye airport ya ile mapepo ya hiyo soko. Colossians chapter 2 and verse 14. The Bible says, having cancelled the written code with its regulations that was against us and that stood opposed to us, he took it away and nailing it to the cross. Yesu alichukua mambo yale, the written code. And this written code, the Bible says it was against us. It was not for us. Because spiritual boundaries, they stop free entry. Mipaka ya kiroho inazuilia mtu kuingia. Ukifika kama pale boda ya Kenya na Tanzania na Uganda, hauwezi pita tu hivi hivi. Unaitishwa document, lazima uwe halali kuingia pale, nani amekuhalalisha ndio uweze kuingia pale. So boundaries, they stop free entry. Hauwezi tu kuingia hivi hivi. So kuna mipaka ukitaka kuvuka lazima uitishe damu ya Yesu Kristo. Ndiposa Biblia inasema Psalms 24 and verse 7, enyi malango inueni vichwa vyenu, Bwana hodari akaweze kupita. Praise the name of the living God. Boundaries stop free entry. Bwana asifiwe sana. They are also guarded. Ukienda pale kwa mpaka utaona kuna security. Boundaries zinakuwa guarded. Kuna mahali unaweza kupita katika maisha yako ukute hauwezi, kwa sababu kuna security ya ufalme wa giza ambayo imewekwa pale. And so boundaries can cause delay. Ukienda pale kuingia Kenya na Uganda, unakuta ya kwamba unaweza stop pale masaa 3, masaa 4, your documents are being processed. That means boundaries can cause delay. And so they can also be agents of limitations. They are agents of limitations. Unaambiwa sasa hauwezi kupita hapa kwa sababu haujahalalishwa. Bwana asifiwe sana. Tunapoongea juu ya spiritual boundaries, ni vizuri kuelewa there are two types of spiritual boundaries. Number one, they are divine boundaries. And number two, they are also satanic boundaries. Kuna mipaka ambayo ni ya kiungu ambayo tumewekewa, na pia kuna mipaka ambayo ni ya kishetani. They are satanic boundaries. They are demonic boundaries. Hizi boundaries ambazo ni demonic ni za kukufinyilia. Ni za kukuoppress.
But divine boundaries ni za kukufungulia, kukuambia ni wapi unaweza kufika katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Let's try to see in the scriptures both boundaries, divine and satanic. Let's open our Bibles if you can in the book of Exodus chapter 23. See, I am sending an angel ahead of you to guard you along the way and to bring you to the place I have prepared. Huyu ni Mungu anaongea na wana wa Israeli na anawaambia nitatuma malaika awaongoze kwa sababu kuna mahali nimewaandalia. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kuna malaika ambaye Mungu amekupatia akuongoze, akufikishe pahali Mungu alikuandalia. Kwa sababu wakati Mungu alikutoa Misri, hakukutoa bure, alikutoa akuingize. Kuna mahali Mungu amekusudia akufikishe. Praise the name of the living God. Verse 25, the Bible says, pay attention to him and listen to what he says. Do not rebel against him, since my name is in him. The Bible says, do not bow down before their gods or worship them. Ukifika kule ninako kupeleka, do not bow before their gods or worship them or follow their practices. You must demolish them and break their sacred stone to pieces. Verse 25, worship the Lord your God, and his blessing will be on your food and water. I will take away sickness from among you. Bwana asifiwe sana. Wameambiwa wakifika mahali katika nchi ile, waharibu madhabahu mengine yote, waharibu miungu mingine yote. Na hivyo ndivyo tunavyofanya. The God of our families, the God of our forefathers, the God that did not create the heavens and the earth, we are declaring they must perish from the face of the earth. Biblia inasema ya kwamba you shall worship. Other version inasema you shall serve the Lord your God, and his blessing will be upon your food and water. I think that scripture is more real now than when it was written, because if there is a time we need the blessing of God upon the food we eat and upon the water we drink, it is now. Inasemekana magonjwa mengi yanasababishwa na vyakula tunavyokula na maji tunayokunywa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu watu wamekuwa pia wameweka pesa mbele kuliko maisha ya watu, wanatumia madawa. Endelea kusoma verse 29, the Bible says, but I will not drive them out in a single year, because the land would become desolate and the wild animals too numerous for you. Mungu anasema, this land I am giving you, I will not give you in 1 year. Let's read verse 30. The Bible says, little by little, I'll drive them out before you until you have increased enough to take possession of what? Of the land. Verse 31, very important. The Bible says, I will establish your borders from the Red Sea to the Sea of the Philistines, and from the desert to the river. I will hand over to you the people who live in the land, and you will drive them out before you. Praise the name of the living God. Mungu anawaambia, although I am not giving you the land in a single year, I will establish your borders. The New American Standard Bible and the Living Translation inasema, and I will fix your boundaries. I will fix your boundaries. Praise the name of the living God. These are what we call divine boundaries, ambazo Mungu anasema I will fix your boundaries. Ya kwamba hapa hata kama hautafika na mwaka mmoja, hata kama utaenda kidogo kidogo, hapa ndio utafika katika maisha yako. Ukisoma in the book of Matthew chapter 22, 23 also, let's try to see a sign of demonic or satanic boundaries ambazo zinaweza kuwa kwa maisha ya watu, jamii, miji, taifa. The Bible says that same day, the Sadducees who say there is no resurrection came to him with a question. Teacher, they said, Moses told us that if a man dies without having children, his brother must marry the widow and have children for him. Verse 25, the Bible says, now there was 7 brothers among us. The first one married and died. And since he had no children, he left his wife to his brother.
Verse 26, the same thing happened to the second and the third brother, right on down to the seventh. Verse 27, the Bible says, finally, the woman died. Bwana asifiwe sana. These are the Sadducees. They have come to Jesus and they are asking a question. Don't mind the question for now, but see the kind of example they are giving. And I believe that was a real life example. Wakasema tulitazama, inaonekana maandiko vile imeandikwa haiwezi kutimia. Because walikuwa wanachukua a natural example, wanamwambia Yesu, ukiangalia hii mfano, sasa mbinguni tukifika, huyu mama aliolewa na hawa vijana wote saba. Sasa tukifika mbinguni atakuwa mke wa nani? Hawakuwa wanajua tukifika mbinguni hakuna kuoa na kuolewa. So dada, kama haujaolewa, usiseme sasa Bwana forever nitaishi bila husband. Praise the name of the living God. Tukifika kule hakuna kuoa, hakuna nini? Lakini I believe some of you, in your divine boundaries there is a husband. And I release that husband in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Angalia mfano huu wamepatiana, wanasema hawa vijana wote walikufa, baadaye huyu mwanamke akafa. Hawa vijana wote tunaona ya kwamba they died prematurely. Number two, they were all barren. Number three, ni kama kulikuwa na roho inasema there is no marriage, because ukioa ule mke unakufa. Praise the name of the living God. Hallelujah. These are some of the satanic boundaries. I don't think that is the will of God. Unafikiria hiyo jamii ilikuwa na aibu ya aina gani? Wakati kila mtoto kijana anayeoa anakufa na hakuzaa. Na kulingana na sheria ya Musa ambayo ilikuwa imekubalia kwamba unaweza kurithi mke wa nduguyo ukamwendelea kizazi, wa pili akichukua hazai, anakufa mapema. Because also if they were living long, basi hawangepatana wote wawe the same wife at the same time. Ni kumaanisha they were dying premature deaths. And these are examples ambazo tunaweza kuona katika maisha ya jamii zetu, ambapo tunaweza kuona ya kwamba there are satanic boundaries ambazo watu hawapiti. Wengine ni mipaka ya kimasomo, wanajaribu kupita kiwango fulani cha masomo hawawezi, kwa sababu there are satanic boundaries ambayo inawaoppress. Wengine ni boundaries za umasikini. Hata umeshawahi kusikia watu wakisema hapa ukijenga nyumba ya mawe utakufa, kwa sababu mpaka umewekwa, jenga ya matope uishi salama. Ukivuka mpaka ujaribu ya mawe tunakumalizia, kwa sababu boundaries are protected. Nilikwambia hivyo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Can you see any boundary in your life, in your family? Can you see any boundary in our city, in our nation? Spiritual boundaries are there. Some of them, they are divine. Others are satanic. Unakuta katika mji wachungaji wanasema kanisa hapa haiwezi pitisha watu 500. Ikifika watu 500 ina break. Yeah? Historia ya mji inakuwa imeandikika ya kwamba ukifika kiwango fulani, when you peak in ministry, unafika mahali fulani, janga linatokea, unarudi chini. Kuna mahali mpendwa, Mungu alikusudia utafika katika maisha haya. Mungu anamwambia Jeremiah, before you are conceived in your mother's womb, I set you apart that you are going to be a prophet to the nations. Hiyo sio kazi Jeremiah amefanya, lakini ni Mungu anamwambia huu ndio mpaka wako. Bwana asifiwe sana. Huu ndio mpaka wako. Anania alikuwa anaogopa kwenda kumwombea Paul, akaambiwa enda umuombee, kwa sababu huyu kuna kazi yangu kubwa atafanya. Wakati mwingine Paul angeenda anavunjika moyo. Mungu anatuma malaika anamshuhudia, anamwambia usivunjike moyo, kwa sababu bado utaendelea kunishuhudia mbele ya wafalme, kwa sababu nimekuwekea mpaka. Daudi alipotiliwa mafuta, alitiliwa mafuta awe mfalme wa Israeli yote. Hata kama hakupata Israeli yote, alienda little by little. Praise the name of the living God. But finally aliweza kufikia mahali Mungu alikuwa amemwahidi. Joseph alionyeshwa na akaambiwa, your boundary, nitakuinua sana hivi kwamba baba yako na mama yako na ndugu zako, ijapokuwa wewe ndiye mdogo, watakuinamia. That is where I have set your boundary.
Ni nini hii shetani huwa anatumia kuwekea watu mipaka? Number one, evil covenants. Anatumia maagano. Ukiona watu wanaingizwa katika maagano, even in family, evil covenants, kuna limitations, kuna boundaries shetani anataka kuestablish. Zamani sikuwa ninaelewa, but now I understand. All my fathers, my father and my father's brothers, they have all gone to be with the Lord. They have rested. But I could remember when I was young, ningewaona wanaenda kwa kamsitu kengine kalikuwa hapo. Wazee wengine, wale wazee wa area wanakuja. Wanashika mbuzi. Wanashinda huko kwa kamsitu the whole day. Ati sasa baba yangu, sometimes my father's brother, ati wamekuja kufanyika wazee. Sasa wanakaa pale, ile mbuzi inachinjwa, sijui nani anakula nini, sijui nani anakula nini. Jioni tunaletewa shingo na manyama mengine hapo, yale yamebaki. Bwana asifiwe sana. Ile maneno wamenenea hiyo mbuzi, ile maneno wamenenea hizo nyama, hatujui. Sisi tunakula tu kama watoto wa ndege. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Sometimes unaona mtu ameletwa kwa shamba ati azunguke, ndio muweze kutoka kwa umasikini. Na vile anazunguka ndio mnafungwa zaidi. Na akitoka hapo hatoki mikono mitupu. Lazima aende na kitu. Praise the name of the living God. Evil covenants, they set legal boundaries, demonic, satanic boundaries. Shetani anasema tulikubaliana, tulipewa, tuliagana. Praise the name of the living God. Somebody say, oh Lord, every evil covenant over my life made on my behalf, that which I made in ignorance, I break it from today. By the blood of Jesus, I ask for your forgiveness. I ask for your freedom. In Jesus' name, receive your freedom from today. In the name of Jesus Christ. Praise the name of the living God. Jambo lingine ambalo huleta evil covenant ni evil dedication, kuwekwa wakfu kwa njia sio ya kiungu. Kuwekwa wakfu. How do you dedicate your children, your house, your land? There are some customs that are not good, even the way they dedicate things. Nilisikia ndugu mmoja hapa, ni mshirika wetu, alikuwa mshirika wetu, ameoa vizuri, lakini baadaye wakizaa mtoto, anasema huyu mtoto ndio abarikiwe, lazima nimpelekee nyanya yangu amtemee mate. Sasa unashindwa mate ya nyanya yake ni anointing oil ama manyanya yake ako na nini kwa mate yake? You know, some of the things that are done ndio zinafanya mtu anajaribu kufaulu katika maisha lakini hawezi. Watu wengine hupeleka watoto, unakuta mtoto alifungwa kitu kwa kiuno ama alifungwa kitu kwa mkono. Bwana asifiwe sana. Those dedication, they can bring limitations. Bwana asifiwe sana. Altars ambazo zinainuliwa, altars of witchcraft ambazo zinainuliwa, they can bring limitations. When somebody is practicing witchcraft or sorcery, that is why the Bible says, suffer not a witch to live. Usimkubalie mchawi aishi, kwa sababu kazi ya mchawi ni kuwekea watu mipaka katika maisha yao. Praise the name of the living God. Lakini tunashukuru Yesu amekuja kutuvunjia hiyo mipaka yote. Kuna watu wengine wako na majina, majina, names that have kind of a curse. Majina ambayo, you know, names have power and your name can accelerate your blessing. Kuna majina yanaweza kuharakisha baraka ama yacheleweshe baraka. Mtu kama Jabezi, jina lake linamaanisha uchungu. Baraka za Jabezi zilichelewa sana mpaka wakati alipoomba. Mungu alibadilisha watu wengi majina yao, kwa sababu kuna majina ambayo hu accelerate blessing. Yohana alipozaliwa, Baba yake hakuweza kuongea mpaka wakati Yohana alipozaliwa, alipoulizwa ataitwa jina gani, akaandikiwa ama wakati alijua, wakati John aliitwa jina John, ndio baba yake aliweza kunena. Wakaanza kusema na hakuna mtu mwingine anaitwa John katika hii nyumba. Praise the name of the living God. Ni kwa sababu gani? Sisemi ya kwamba lazima ubadilishe jina lako, but it is good to deal with every power that follows that name in your family line, in the mighty name of Jesus. And these are some of the things that you can even watch in your family. Uangalie watu walioitwa jina kama lako, walienda namna gani katika maisha yao, walimaliza namna gani, walifika wapi katika maisha. Sometimes you may watch in your family and you find that people who have the same name have the same pattern in life. Wengine unaweza kuta wameitwa jina hili, they all marry and remarry until they have the fifth wife. Anaoa akitupa, anaoa akitupa. Wanafikishanga, hata unaweza kuta mtu ameitwa hilo jina, anaanza kutupa wake akiwa na 23. Sikia yule fulani tena, na ni kijana tu. Ameanza safari ya lile jina kwa sababu liko na limitation. Wengine wanaitwa jina fulani, unakuta wote ni walevi. Ni vizuri ku deal with any limitation in your name. Praise the name of the living God. Jina lako, lile unalolibeba, kama liko na limitation. It's not just about changing the name. It is dealing with the spiritual power around that name. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine linaloweka mipaka ni watu walio na mamlaka juu ya maisha yako, people who have authority in your life, na wanakunenea maneno ambayo ni kinyume. Watu walio na mamlaka kama wazazi wanaweza kukuwekea mipaka. Usicheze na maneno ya mzazi wakati anaongea maneno curse formula, we ndukahikio, wewe hautaolewa. Those are not good words from people who have authority. Bwana asifiwe sana. Wewe hautafaulu katika maisha. Na ndiposa wengine ni vizuri kuwaombea kwa sababu ulikaa chini ya watu walio na mamlaka juu yako wakayatumia vibaya. Hata sisi wachungaji saa zingine huwa tunatumia mamlaka yetu vibaya. Badala ya kufungua watu waingie katika hatima zao, tunafungia watu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sometimes unasikia kwamba kuna mtu katika jamii alikufa, lakini kile alisema huwa kinafuata watu, kimewekea watu mpaka katika maisha yao. Let me tell you, wewe ukiwa na hekima ya kiroho unaweza kushughulikia hiyo mipaka na ukasaidia watu wengine katika jamii yako na wakaweza kufunguliwa. How can you destroy those boundaries? You can destroy them through prophetic declarations. The Bible says you shall declare a thing and it shall come to pass. Praise the name of the living God. You can also deal with these boundaries through what we call divine reinforcements. I will come back to divine reinforcements, but you can also destroy the boundaries by destroying the altars ambazo ziliinuliwa. You deal with those altars. You bring down the strong men who are in charge of those boundaries, and then you do a holy dedication to give God a legal entry. And then receive the grace of dominion so that you can be able to cross those boundaries. Divine reinforcement ni wakati unapofanya kitu ambacho ni extra cha kiungu kikusaidie kupita ule mpaka. Yeah? Because sisi wote especially katika New Testament ni makuhani. Kitambaa cha hekalu kimepasuka, naweza kujipeleka mbele za Mungu na nikajiombea. But there are issues katika maisha yetu ambazo zinahitaji divine reinforcement. Hapa ndio unaweza kutafuta mtumishi ambaye anaweza kuomba na wewe kwa sababu ya boundaries. That is why you come to the church. Because when you are alone, there are things you may not be able to do alone. But when you come in a congregation, there is a corporate anointing, and then there is a man or a woman of God with authority who can give you divine reinforcement. Because when you stand alone, you may never be able to overcome some things. But when you operate under a corporate anointing, amen, and then there is somebody you have given authority or you have submitted your life to, And they can be able to make declarations of your life. That is divine enforcement. There are people who are prompted to offer sacrifices by God. You offer a sacrifice so that that sacrifice is a divine enforcement to help you in your battle, because a sacrifice is a weapon for battle. Praise the name of the living God. Unaona huu Mesha mfalme wa Moabi, wakati aliona atashindwa, alichukua mtoto wake wa kwanza akamsacrifice. Na hata kama wana wa Israeli walikuwa wameambiwa mtapatiwa Mesha mkononi mwenu, hawakuweza. Ghadhabu irudi upande wao. Kwa sababu gani? The Bible says wana wa dunia hii ni werevu, lakini wana wa ufalme hawaelewi. Wakati Mesha alikuwa anatolea miungu yake dhabihu na anachukua mtoto wake wa kwanza ambaye angerithi, akina Jehoshaphat na group yake, what were they doing? They offered nothing. They did nothing. Praise the name of the living God. You can offer a sacrifice as a way of reinforcing yourself to be able to break every limitation in your life. Praise the name of the living God. Another way of divine enforcement is when you take especially the times of prayer and fasting. Biblia inasema ya kwamba Isaiah 58 verse 6, Bwana anasema hii ndiyo saumu ambayo nimeichagua mukaweze. The Bible says, is this not the kind of fasting I have chosen, to loose the chains of injustice and untie the cords of the yoke, to set the oppressed free and break every yoke. Mungu anasema ile saumu nimechagua ni ya kulegeza kamba za nira, kuvunja vifungo vya uovu na kuvunja kila nira. Nira ni nini? Nira ilikuwa inafungwa kwa mnyama. Hata siku ya leo watu hutumia nira ili kama ni ng'ombe ama punda iweze kubeba mizigo. Ama nira pia inawekwa kwa ndama zile ndogo kwa shingo ili siweze kupita mahali fulani. Praise the name of the living God. Hiyo ni nira. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba wakati wa kufunga ni wakati unaweza kudeal na nira. And a yoke is a symbol, or spiritually it is a sign of limitation. When there is a yoke in one area of your life, it means you are limited either to get into divine health or to divine wealth or into an area that God already has provided for you. But the yoke comes to hinder you to get into that blessing. Praise the name of the living God. Fasting reinforces you to be able to break those limitations, those barriers, those limitations ambazo zinaweza kuwa katika maisha yako, zimekuwa established hata kwa vizazi vilivyopita, havijaweza kupita pale. Fasting ndio inakusaidia unapita mahali pale. Ninaomba utakuwa kati ya wachache walio na ufunuo ya kwamba kuna mipaka imewekwa kwa ajili ya maisha yako.